Nilikuwa naona kwa comments kwa interview ya Johncena Silver watu walikuwa wanakuambia usiguze kuongelea Maxwell. Nini ilikufanyikia juu uliongelea Maxwell after?
Maxwell, najua Maxwell nilimreveal, najua Maxwell ni best yangu sana. Maxwell najua Pelesa alikuwa anauza mtura. So shida ni Maxwell amejitoa kama mse anonymous, but mimi namjua. So ile watu walikuwa wanasema like nikiongelea Maxwell ataniroga, unaona? But mimi siogopi mtu, mimi naogopa Mungu na tuishi kwa nguvu za kishetani, unaona? So the reason wasa wana believe hiyo story ni like Kenyans wamefuatilia kitu ni kama ni ukweli. That's why nakuta watu wengi wanaifollow ni kama cult fulani. But the reason ni kitu ni uongo. At the end of the day kama hawa wasee wako na shida na hawa watu kwa police station, unaona? Hizo stories za kurepiwa, mtu ameua mtu, mbona mjesikia zimetangaza ama ziko kwa OB, unaona? So I think the problem ilikuja after nili reveal Maxwell. Maxwell alikuwa anafanya loyalty test. Unaona? So nilikuwa na hiyo video yake na mimi namjua. So ile kureveal wasee ndo Maxwell. Sasa wale wa jamaa na the best way ya kucounter hiyo story ni kusema ObidanDela ndo Musyoka, but mimi si Musyoka, unaona?
Alafu kuna pesa ulisema umenipea 100,000 nikufanyia interview. Hebu ambie kama ni kweli ama ni urongo.
Ah, ni uongo juu ona bado hujachange nguo tangu nikupee pesa. Unaona? So nataka kuambia watu ni pesa si, John hana pesa tafadhali, watu wa madeni John hana.
Everyone for coming through. My name is Duncan Jamal na leo tuko na Dela ObidanDela mwenyewe. I hope nimepronounce hiyo jina vizuri.
Niko sawa.
Huyu jamaa amekuwa akitrend all through the year. Sijui kama pesa zimeingia venye ana trend, but acha tumuulize maswali. Bro, ni aje?
Niko fit sana.
Leo tumekuona hapo umefika kwa hii nini launch ya Steve mpya, si ndio? Hebu tueleze tu kidogo ni aje umefika huku, like ina ni nini ina happen?
Yeah. Oh, Steve tuko na ngoma na yeye. Inakaa msono tunafaa ku launch kesho. Tumepiga ngoma na yeye hapo, ni ngoma fiti by the way. This is one of the biggest song. Wachana kina Harmonize, Diamond hawaimbi. Diamond na Harmonize wanafanya acrobat. Hii ngoma Steve Simple Boy, hii ni ngoma ambayo inaenda kustua watu. So asenda pale at Steve Simple Boy, ngoma inatoka. Yeah.
Okay.
Na nikiuliza hii ndo song yako ya kwanza kufanya ama una zingine ambazo ushaifanya maybe?
Aha. Nimefanya ngoma mingi sana. Mimi nilikuwa nikiimba taarabu kitambo, nilikuwa na taarabu na hii msimu watu wapendi taarabu sana. Nika change kidogo nikatoka taarabu. Sasa nimeingia kwa wimbo za mapenzi.
Unaweza tuimbia kidogo, yeah,
Taarabu. Taarabu kwa sasa nalipisha, ni vile sasa pia ngoma siwezi fanya saizi, but enda pale on YouTube at ObidanDela on YouTube. Nimefanya ngoma na wasanii wengi. So niko pale pia Triple P TV, huwa nakuanga na show yangu ya music, huwa na promote talent hapo, so that's why pia nafanyanga music and comedy, that's what I do.
Haya, tukitoroka kwa hiyo story ya music kidogo, turudi pale nyuma kidogo. Ulikuwa na date manzi wa Kibera ama ilikuwa kipindi sijui?
Aha.
Swali ni moja.
Aha.
Uliosha aje dem na mchali wa Kibera? As in nini ili happen?
Ah, Chale Kibera najua ni kazini wa Manzo Kibera. Hiyo ndio kitu ambao watu wako wanajua.
Na wana smash?
Na wanakula. Najua kazi na wanakazana. So nikajoin Nairobi. Juu mimi nikijua Manzo Kibera alikuwa ana introduce Chale Kibera kama kazini wake. Unaona? So tukapatana nao, tukaanza hiyo safari ya mapenzi. Tukaanza siku ya harusi. Sasa hapo siku ya harusi ndio issues zilianza. Nakumbuka siku ya harusi ndio ilianza kushikanisha kumbe watu walikuwa na date kitambo. Nakumbuka siku ya harusi niliwapata wakikiss hapo nyuma ya tent.
No way.
So nikauliza nini wanafanya hapo, wakajifanya ni kama wanatafuta kitu. Nikauliza Chale Kibera nini hiyo, akasema Chale Kibera alikuwa anataka kufungiwa mchele na watermelon, ndo alikuwa anaangalia hapo hivyo chini, unaona? So kutoka hapo nikaanza kuwashuku. Then after amesha move in kwa nyumba yangu, nika realize ameanza kuwa mfishi juu na realize vitu zinapotea kwa nyumba, unaona? Kitu kama pete nilikuwa nimebuyia pete ya gold, but after some few times nashangaa pete sioni. Ah, kumuuliza anasema aje penye iko, ndo nikakuja kurealize kumbe alikuwa amemezanga pete. Na tulituma alikuwa amemeza pete.
Ameuza.
Na tulituma njoo amemeza pete ni alikuwa ameanza kuumwa na tumbo. Sasa kumpeleka hospitali, daktari akasema kuna ringworms. Sasa nikajua ringworms ni hiyo pete alimezanga, unaona?
So in short unasema kwa yani unaficha kusema aliuza pete.
Ah, hakuuza, alimeza ya ukweli.
Alimeza ya ukweli.
Sasa juzi alikuwa hospitali.
Juu ya hiyo ring ama?
Juu ya ring pia alikuwa na complications juu I think pia akikama alikuwa ameshikanga ball. So alikuwa na cravings ya kulamba ukuta. So alikuwa analambanga ukuta usiku. So mambo unakulamba lamba ukuta usiku, I think sasa tumbo ikaanza kudevelop matofari. Sasa I think ndio ikatuma
Ukisema cravings alikuwa na mimba yako labda.
Mimba ilikuwa yako ama ni ya Chale?
nilikuwa na shuku, unajua watu tunajuanga mimba iko kwa ngeli ya si yangu, but saizi mimba najua ni yangu juu Chale wa Kibera sidhani kama ana uwezo wa kuzaisha.
Na ni kazini yake.
Kazini yake juu unajua sasa Chali Kibera the last time tulikuwa naye alikuwa na gonorrhea. Najua pia watu wa gonorrhea wana shoot blanks. So nikajua hapo anaweza kuwa amekosa kuzaisha, unaona? But tunangoja DNA.
Samahani kidogo. So nikiuliza, na najua sasa hivi hamko kwenye mahusiano, mliachana na bado kuna hisia zake maybe huyo manzi wa Kibera.
Ile hisia niko nayo ni ya pesa, anafaa kunirudishia 5 million ya harusi ambayo tulifanya, anafaa kurudisha 5 million. Sasa hizi mimi sina hisia yoyote. Hata na ndio anani flash. Acha nikate hii simu. Unajua sasa anataka ile 100,000. Amekuwa na shida mingi sana.
Okay. So tuko na hii story tunasikia tunataka kuanzisha kitu kama wife material. Na hebu tueleze tu like plans ni gani?
Tuseme hii ni sio wife material kama ile ya Conman Eric Omondi. Ya Eric Omondi ilikuwa tournament, but hii yangu ni kitu ambayo itakuwa very serious. Juu saizi pia mimi nataka mapenzi, unaona? Kama wewe najua umeoa ama unanyonga.
Unanyonganga.
Unanyonga na huyu. Oh, sawa sawa. So saizi nimerealize I need to move on and I need love, unaona? So nikarealize pia kuna so many ladies ambao wamejitokeza wakasema wanataka kuona mimi kutoka pale Saudi Arabia, watu wa Mwihoko, watu wa Germany, Dubai, USA, wanataka ile chance ya kuona mimi. So nikarealize the best thing naweza fanya, wacha ikuwe very free and fair, unaona? So inakuja in form of a show na inaitwa The Wedding Gown. So The Wedding Gown pia purpose yake kwanza ni ya mimi kupata bibi. The second thing ni ya entertainment purpose, and the third thing ni for like a cultural diversity, like nataka to celebrate Kenyans vile wako. Unajua kuna ile sifa mko mmesikia kuhusu maybe madem kutoka place fulani. Sasa tunataka tu portray positive part yao madem. Unaona? Kama watu husema tu, oh, madem wa Kisii wanapenda kuongea sana, hata akimeza mate bado anaongea. Sasa nataka tuonyeshe watu hiyo si mentality ya wasichana wa Kisii. Ati Mluya kutua kule ni sabuni. Nataka tuonyeshe pia wasichana wa Luhya wanaweza kuwa wife material. Unaona?
Okay.
Kuna swali. Nilisikia kwamba mimi naitwa Larry K, eh?
Larry K nakujua sana, unapenda betting.
Yes. Ala. Sasa nasikia kwamba ulisota sasa unaishi Kayole. Ni ukweli?
Hizo ni tetesi na unajua siku hizi bloggers lazima pia mtafute unga, so ni sawa kama mtu anasema naishi huko, but hiyo si maeneo yangu, but napenda kwenda Kayole sana.
Fanya nini?
Kayole pale hivyo niko na marafiki wangu wengi wanaishi pale Kayole, wakina Bugi Genje ni marafiki zangu sana, moshi na nao pale nawasaidia juu nimewatoa kwa madawa na uwizi. Na kwa maana muenda pale mara mbili tatu kuwafanyia counseling kidogo.
Hivi inamaanisha kidogo tu Shiko kutoka Mzuka Kibao TV.
So nikiuliza
Umesema pale unatembea na kina Mbogi Genje pale. Hivyo inamaanisha wanaishi pale?
Mbogi Genje wanaishi hapo Kayole kwa single room, but napanga kuwahamisha. At least waenda kwa bed sitter, wakiamuka wanaona mali yao yote, so iko sawa, but wanaishi pale hivyo Kayole na wanafanya muziki poa. Hata juzi walikuwa wanaishi na KRG. KRG tulikuwa naye pale hiyo wakifanyia hiyo ngoma inaitwa Zimezible, na kulikuwa na utofauti kidogo. Hata alikuwa kwa video shoot ya Zimezible tulifanya pale Kasavera, but anyway kuenda poa vile watu walikuwa wanatarajia, but otherwise sisi ni vijana bado tunakuza talanta, but hizo washarudiana. Unaona walifanya exchange ya ngoma na bibi ya KRG. So na yule president alichukua bibi ya KRG. At least hivyo wakatuliza mambo. Hivyo ndo tuliagree kama committee.
Niko na swali kwa Obidan.
Alafu
Obidan.
Ni Kenyan PY hapa.
Yes.
So nilikuwa nakuuliza, umesema unataka kurelease ngoma mpya na Steve Simple.
Yeah.
Yeye ako na new management. Na wewe sijui uko na new management ama management yako, yani tufahamishe kuhusu management yako.
Mimi management ni ObidanDela, mimi ndo najifanyia kila kitu. That's why natafuta bibi, at least akuwa akinisaidia kurun hizi vitu.
hapo kwa bibi kidogo niulize swali. Unatafuta qualities gani maybe ambazo unataka kwenye mwanamke ambaye maybe unahitaji kwenye maisha yako?
At least bibi ambaye alambi ukuta, bibi ambaye haeki soda kwa thermos, tafuta bibi ambaye pia ana uwezo pia wa kutuma ukuwe better person, unaona? Then kuna ile tu unajua bibi anakuja kama companionship. Akuji kama ana date mtu ambaye akuji kama ile relationship ambazo mtu anadhani maybe ni NGO, oh, una meet naye leo kesho ashakwambia oh, Obidan gasi yangu imeisha. Nataka ule bibi ambaye pia anaweza jiendeleza. Mimi furaha yangu ni pia aweze pia kugrow, unaona? Like kama wewe ukikuwa na demo wako hapa hivi at least mnaweza fanya partnership kwa biashara na muweze kugrow pamoja, unaona? So idea yangu kutafuta bibi ni si lazima ukuwe uko na pesa, as long as wewe una feel tabia zako ziko fiti na unaweza jituma, unaona? You unaweza take anyone from the street and umbrand.
Okay.
Yeah.
Yeah, nikiulizia nini ilikumotivate? Jamani, nini ilikumotivate uanzishe hiyo nini ya wives?
Nice.
Inaitwa The Wedding Gown. So The Wedding Gown idea ni mi kitu yangu ya kwanza ni Nimepata so much love from Kenyans na Kenyans wamesema Obidan manzee tunakufeel na si poa as in uko hivyo. So mademu wengi wale walikuwa wanasema Obidan manzee I want to be with you manzee, niko na equality hivi hivi na hivi na hivi. So mimi nikaangalia the best thing naweza tumia advantage like to like ku market Kenya.
Okay.
Ya unaona? Juu kuna wase hapa maybe kuna Warwanda wamekuja juzi, kama huyu jamaa hapa hivi ni Mkongo amekuja Nairobi juzi. Unaona pia anaweza taka pia kuoa maybe Mkikuyu, but ashajua Kikuyu ni wako na sifa fulani, either wanaweka supu hadi kwa mchele. So unataka tuonyeshe pia mademu wa Kikuyu pia supu si kila mahali, unaona? So idea ya show ni kucelebrate kwanza Kenyan ladies na at least na kuonyesha zina tuko very tofauti, unaona?
And culture.
We are very different and we have different cultural diversity.
Okay, thank you.
Yeah, so far umepata applicants?
Wako wengi saizi niko na madem 40 na bakisha wawili.
Oh.
Target ni 42.
42 tribes of Kenya.
Okay.
Eh?
Imekucost how much to prepare the house?
Yeah.
Show ina cost, budget yangu ilikuwa 5 million na bado hapo sikuwa nimeongeza chakula, so unajua inaweza kuwa more than 5 million.
Yeah.
Okay.
Na bado unadaiana 5 million.
Sasa but ile 5 million najua as in, nilimwachia tu. Nilimwachia saizi, so najua.
Alafu bro, kumekuwa na tetesi pale online eh? That your riches are not normal. Unaingia pale Illuminati, be serious bro. What can you comment about that?
Naambia hao haters walambwe uso na shetani. Pesa unaweza jitafutia. So hii story ilianza pale na hawa watu wa Pastor Show. Ya, sijui kama unawatchingi Pastor Show, hii setbook. Kuna setbook inaitwa pale Pastor Show. Na mi ilikuja like I gave out my observation juu wasema kwa Obidan umekuwa kwa industry like do you think Pastor Show ni ukweli ama ni kipindi? Sasa mimi observation zangu zilikuwa Pastor Show hiyo is just acting like scripted.
Yeah.
Yeah, so kutoka hapo wala majamaa pia ni very creative, wakasema mimi ndo ule jamaa anaitwa Musyoka, ule mganga, unaona? Ndio flow na script, but wasee wengi wanajua mimi ni ObidanDela, mimi si ObidanDela Musyoka. So idea Pastor Show ni something very nice, but the problem ni Kenyans wanaichukulia very serious. Ona kama story za sijui like msee alikidnapiwa, how comes unaweza kidnapiwa alafu hata una OB huku report kwa police station? How comes ulitoka Illuminati wamekushika na bado unaishi kwa single room ulikuwa Illuminati? Unaona vitu kama hizo make sense. Then how comes unapata like our characters unapata msee na date sister yake kwa set na huko unajua ati ni brothers and sisters. Maxwell huyu jamaa anafanya form 4 this year, but anajiita city politician.
Yeah.
Unaona? Maxwell yuzo alikuwa anauza mtura, mpaka nilipeleka watu penye waso walikuwa wanauza mtura. So idea hii show ni mimi sina shida nao jamaa Pastor Show. Idea yangu ilikuwa like kuna Kenyans wengi watumia pesa na kuna Kenyans wengi wana believe bako wanaombea. So mimi nilikuwa na feel wanafaa tu waambie wasee hii show yetu ni kipindi.
Yeah.
Unaona? So mimi nilikuwa na hiyo, mimi hisi yangu ilikuwa mimi nilipeana my observation but sina shida na hao majamaa.
Yeah.
Okay, na maybe swali tu ya kumalizia kwa sababu ya muda. Niliona pale kwa WhatsApp yako pale kwa status tuliweza kupost the logo eh?
Yeah.
Na ukatuambia kwamba umeship and it's made of gold. Unaweza comment about hiyo bro?
Yeah, hii ni gold na nauza, this is my brand ObidanDela. ObidanDela ni brand yangu. Unasikiaje?
Gold, ni gold.
Hii ni material gani?
Hebu onyeshe kabisa kwa kamera waone.
Hebu shika shika, unasikiaje?
Usimshike sana wewe.
Hii material ni ya wapi?
Hii inaitwa husband material. This is husband material. Yeah, so ukitaka kuolewa pia unavaa hii hood alafu unapata mchumba tu hivyo. So by then nauza hizi hoods, niko na hoods, niko na kofia. Madem pia bado niko na panty. Ya wanaume pia niko na boxer zenyu pia, ukitaka pale enda pale at ObidanDela on Instagram, ObidanDela on TikTok, Facebook, si ndio? Then alafu issue the wedding gown nda launch kwa my YouTube channel inaitwa ObidanDela. Make sure na subscribe.
Tarehe labda.
Right now tuna countdown ni kama 5 days, but bado tutafanya another very big conference. Pia mtakuwa mna meet participants, si ndio?
Yeah.
Si mngependa pia mfanye interviews au contestants?
Yeah. Yeah.
Yeah, so ta arrange alafu tutapeleka mtaratara.
Acha nimalizie. Nilikuwa naona kwa comments kwa interview ya Johncena Silver watu walikuwa wanakuambia usiguze kuongelea Maxwell. Nini ilikufanyikia juu uliongelea Maxwell labda?
Maxwell najua Maxwell nilimreveal, najua Maxwell ni best yangu sana. Maxwell najua Pelesa alikuwa anauza mtura. So shida ni Maxwell amejitoa kama mse anonymous, but mimi namjua. So ile watu walikuwa wanasema like nikiongelea Maxwell ataniroga, unaona? But mimi siogopi mtu, mimi naogopa Mungu na tuishi kwa nguvu za kishetani, unaona?
Yeah.
So the reason I na believe hiyo story ni like Kenyans wamefuatilia kitu ni kama ni ukweli. That's why nakuta watu wengi wanaifollow ni kama cult fulani. But the reason ni kitu ni uongo. At the end of the day kama hawa wasee wako na shida na hawa watu yuko police station, unaona? Hizo stories za kurepiwa, mtu ameua mtu, mbona mjesikia zimetangaza ama ziko kwa OB, unaona? So I think the problem ilikuja after nili reveal Maxwell. Maxwell alikuwa anafanya loyalty test. Unaona? So nilikuwa na hiyo video yake na mimi namjua. So ile kureveal wasee ndo Maxwell. Sasa wale wa jamaa kona the best way ya kucounter hiyo story ni kusema ObidanDela ndo Musyoka, but mimi si Musyoka, unaona?
Alafu kuna pesa ulisema umenipea 100,000 kufanya interview.
Hebu waambie kama ni kweli ama ni urongo.
Ah, ni uongo juu ona bado hujachange nguo tangu nikupeo pesa. Unaona, so nataka kuambia watu ni pesa si, John hana pesa tafadhali, watu wa madeni, John hana pesa.
Usije kuniua.
Usiue John bure. John mtu ambaye ana survive na Fuliza. Une mtu ambaye chief amemweka Nairobi.
Naokoa credit.
Eh, naokoa. So guys, make sure unaenda pale on YouTube @ObidanDela, subscribe pale. Follow me on Instagram, si ndio? Kama bado ndemu ungependa kuparticipate kwa hii show, DM me your photo, send me a small biography about yourself. Alafu we'll be very ready to launch this show, si ndio?
Haya, sawa sawa.
Maybe in the meantime tungependa kujua hizi TV ni gani wasee wa subscribe. Najua pale John Silver,
Nairobi TV.
Media. La Monarch TV pale mazenda msubscribe nyote walio hapa na bado wale mafans wa hawa bado tafadhali zaidi bwana.
J Mugai.
Sawa sawa, ehe.
Yangu ni @JNCTV show, wananijua kama Chero.
Chero.
Yeah.
Larry KTV, ehe.
Nairobi TV.
Nairobi TV, Dan TV 254.
Dan TV 254.
J Muigai.
Wonders Trendy.
J Muigai, J Muigai.
Na Mundia TV.
Mundia TV, Mundia Fagilia hii ni ya
Fagilia.
Wonders
Fagilia TV.
Yeah.
Ni ya Njimi wa Njigio. Eh? Mzuka Kibao walevi hapa tuko na kibao, mnafaa follow pale hivyo Mzuka Kibao.
Johncena Silver TV.
Gani? Yako ni gani?
Mavose June. Huyu ndio Mavose.
Mavose June. Oh, June Mavose. Sevo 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 Nyavo.
Kuna Wonders Trendy.
Wonders Trendy, Wonders Trendy, Wonders Trendy. Make sure by the way support us. By the way, this is the future of Kenyan industry, si ndio?
Haijatajwa hii.
Gani hiyo?
Yeah.
Hana TV, Hana TV, Hana TV.
Na hizi zingine hapa.
Mundia ilishaitwa.
Kuna Mundia TV
Sasa Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida.
Ah, shukran sana, shukran sana.